No, because kwani tunapenda kujifanya? Kwani tunapenda kujifanya?
Ruto is going to make it to second term. Reason being, those people
Shindwe! Shindwe! Shindwe!
Kasongo mbona wewe?
We, United Opposition, tafadhali. Mnaweza elewana haraka. Mnaweza elewana please. Hawa wenye wanakuja hapa kutuambia sijui Ruto will do what?
Sifuna simama kama flag bearer. Kalonzo deputy president. Rigathi Gachagua ukuwa hapo kama prime minister ambaye ako na mamlaka. Sio prime minister hii ya fake fake hii. Si ati prime minister hii ya fake fake hii ya kina Musalia Mudavadi hii ya kuokotwa hii.
Mimi sijaona wakati wa Ruto polisi wakienda na Kisumu na body bag. Sasa ni nani ameua watu? Nani ameua watu? Nani aliua watu? Na wakati huo Matiang'i ndiye alikuwa minister wa interior.
Mbadi, tunajua unatetea unga yako. We know bana. Tunajua unatetea unga. Tetea unga yako polepole.
Wameanza kunini kukua ma prophet of nothing. Wakisemaga ati hamutaelewana. Hebu elewaneni haraka. United Opposition tafadhali. Hawa ma prophet of ni kama wameonyeshwa mbele na hakuna is prophet of nothing. Kuna pahali wanaona mbele.
Alafu sasa Martha Karua yeye akuwe judge, waziri ni jaji mkuu wa sheria, Chief Justice. Alafu Matiang'i ingia hapo kwa foreign affair.
Tetea unga yako polepole. Huyo Matiang'i yenye unataja performed very well in his dockets akiwa CS. Hakuna docket alipewa ikamshinda. Wewe hatujaona umefanya nini so far. Ni shida tu tunaona kwa hii government.
Hello.
Wajamaa tuambieni ukweli, Sifuna peke yake hawezi toa Ruto. Gachagua peke yake hawezi toa Ruto. Kalonzo peke yake hawezi toa Ruto, tuambieni ukweli. Ama man ni simple hivi. Kama wanataka kupeleka Ruto mbio mbaya, ni simple. Sifuna shika na Gachagua, shika na Kalonzo. Hapo at least wanaweza wakatetemesha ule mjaste.
Kalonzo, Gachagua.
Wacha nichague mtu wa mlima.
Gachagua. Gachagua, Oburu.
Oburu nani?
Oburu Kanga. Huyu amesahau.
Oburu Kanga.
Ati Oburu Kanga.
Nasikia.
Power. The power. We want power and we must stay with power. Thank you.
Hello. Muelewane United Opposition tafadhali. Sifuna. Sifuna, excuse. Mnaongea? Have you started talking with one another? Sababu tunahitaji kujua tuna opposite na nani. Tunataka kujua tuna opposite na nani, tuna oppositant na nani.
As our leaders of Linda Mwananchi have guided, we are going to sit on the round table with the other leaders of the United Opposition. Tiketi itakuwa moja. Our agenda is to ensure Edwin Sifuna has a bigger stake in campaigning on that table. Hizi maneno zingine za "oh, he should go at it," we are realistic enough to understand who we are dealing with.
The mission in 2027 is not to make Sifuna senator. The mission in 2027 is to rescue our country. Whatever it takes, Trevor, if it takes Sifuna losing the Senate of Nairobi to kick William Ruto out and make him a one-term president, so be it.
My Lord, I wonder. Ni shida tu tunaona kwa hii government. Na wewe ndio CS wa Treasury, wewe ndio pesa inalala kwenu. Na bado unapiga sasa, unataka kulia nini? Unaongea mpaka sauti inataka kupotea, unataka kulia nini sasa? Sawa, Matiang'i alikuwa interior in that government. Uhuru alikuwa president. So Ruto alikuwa raia. Kwa hiyo hiyo serikali unasema watu walikuwa wanauliwa, body bags zilikuwa zinaenda Kisumu kuchukua miili.
Ruto alikuwa ni raia, hakuwa kwa hiyo serikali.
Ule mjasi si mrahisi venye mnafikiria mjamaa. Wala ilifanyika tuo tu. Ilibidi Rao ashikane squad nyingine yote ndio aweze kutoa Moi. Hivyo ndio inafaa 2027 kama nataka kutoa Mujasti lazima maandamano washikane. Lakini ati hizi mahesabu mnataka kupiga hapa sijui ende kivyake ende kivyake itaruka.
Tunataka kujua tuna opposite na nani, tuna oppositant na nani. Todo rere huyu anataka wameanza kutupea anxiety hapa kutuambia sijui what. Shindwe. Kaida ni mabaiskeli ya jeli imeharibika Kenya basi bila keria. Shined. Shined. United Opposition, please hurry up. Can you talk? Ogeni tujue tuna opposite na nani.
Oburu Kanga.
Huyu amesahau.
Oburu Kanga.
Ati Oburu Kanga.
Nasikia Oburu piga Oburu.
Haya sawa. Haya, Gachagua Ruto.
Gachagua my nigga.
Heri nichague hata anko yangu ako aingia vote.
Wacha upuzi bana. Danganyeni wajinga, wajinga wameisha mbadi, wajinga wameisha kwa hii Kenya. Wajinga waliisha bana. Danganyeni watu wengine. Form ni one term. Si tunajua umepanic, hii government inaenda na unatetea kazi yako ya CS, unatetea tumbo yako. Danganya wajinga. Home.
Uninyunyuzie maji.
Watu wa tutam mudhani wakianza kusema tutam tutaanza kulia I know. Hata wewe mwenyewe you know very well it's one term. Unajisemesha two term kwa sababu umelipa na kwa sababu unajua usiposema two term huwezi kula, huwezi pata unga. So we understand.
Ruto hawezi enda. Anafanya kazi afanyi.
Aendi.
32. Umekula hujakula?
32.
32. Mtoto wake anasoma somi.
32.
32. Maisha ni fanya, maisha ni normal.
Mnatakanga tulie, mnadhaningi tutalia, si ndio? We are here to tell you we don't care. Hata ukikuja useme we don't care. Wimbo ni ile moja tu, one time.
Majamaa 2022 Rao alishindwa kuingia kwa sababu ilifika mahali wakadharau Wetangula. Na Ruto alitushindia wapi? Sisi watu wa Azimio 200,000 votes ilitoka wapi? Pale Bungoma. Kama baba angekubali tu kwa maana kina Wetangula, sasa angekuwa kwa maeria kama number 1. We, iko hivi majamaa, wale watu mko mnataka nini? Mnataka one term. Kama mtashikana, ai hesabu yenu mpiga 2032. 2032 kama mtashikana. Juu jamaa pia mtakusana, huyu jamaa pia mtakumtoa, pia si ati ni mchache. Huyu jamaa pia si ati ni mchache. Bulanda.
Nichague hata anko yangu ako aingia vote.
All I'm saying is okay, mazee, unajua
let's give my uncle a taste of presidency, lakini Ruto.
Lakini Ruto sahi.
Chiwo sha sha shiwo sha sha
Shiwo sha kisu kisu.
Haya, sawa, nimekubali haya.
Mama mama mama. Yeah.
He who goes to bed with an itching anus must also be prepared to wake up with smelling fingers. Before Linda Tumbo went to bed with President William Ruto, we warned them. Majority of them were so much eager. In fact, they even show William Ruto the way to the bedroom. They felt like they have been promised heaven on earth. Yet they knew President had several wives and he dumped them on the way. Now, we have the following people who are going to as well have it rough coming 2027 to defend their seats. Number one is Gladys Wanga. Gladys Wanga is going to vie against his former DP, Oyugi Magwanga, on a UDA ticket. This is for first time we're actually going to have candidates in the ODM zones. So if they are still calling for zoning the likes of Wanga, they know it's going to be so tough. Hizi nduru anapiga kama hii. Yeah, it's because of Oyugi.
Nao sasa ndio mtachanganyikiwa kabisa.
Nairobi itawachanganya kabisa, na mjue Sakaja huenda hata defend kiti yake ya ugavana. Sakaja huenda hata defend kiti yake ya ugavana. The UDA candidate atakuwa, yani niliwaambia before, atakuwa ni Kidero. The ODM candidate atakuwa ni John Mbadi, deputized by Karauri, the SportPesa guy.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
The Jubilee candidate for Nairobi, you'll not believe it, it will be Edwin Sifuna, deputized by Gakuya. Babu Owino huenda atasimama kwa Wiper ama atasimama kama independent.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Na hiyo ninaenda kwa kukosanisha na Edwin Sifuna. But the negotiations are Babu Owino to step down for Edwin Sifuna. Then yeye asimame usenate. But now Babu Owino, because they are friends with Jalango, bado ana sita. Because alikuwa amebuild kwamba anataka ugavana, watu wanaweza kumnyima hiyo kiti. So Nairobi is a hit up. Choice yako iko wapi?
Abdul Somad Nasir, Governor, Mombasa County, is going to as well vie again against Omar Hassan, who is the party the Secretary General of UDA. The last time hawakuachania mbali, but this time round with the bad services and whatever that has happened in Mombasa, Hassan Omar has got an added advantage to get that because he's going to be supported by the state, also being the Secretary General of the party, ruling party, that is your UDA. All the monies and goodies, because that is a city as well. A president will do everything humanly possible or whatever that he has in his palm to make sure that he gets that seat. Kumbuka hiyo ni ngome ya ODM, but the president does not even understand what it calls ngome. So he's coming for it.
Naona Gladys Wanga anasema government ina owe ODM 12 billion. Kwani kuna biashara government inafanyaga na ODM? Kwani kuna tenda? Ama hiyo ODM ndo iliuzwa 12B? Si ulikuwa umepigwa deposit ama deposit zilikuwa ngapi bana? 12 billion, god damn it.
William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga, tayari wamechukua deposit. Eh? Sasa siku Raila alikufa, the day Raila died, Junet used to be with Raila throughout. He never went to collect his body. Alifika airport akajifanya ni mgonjwa, akawachwa akiuza ODM.
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe?
Ni one term enuke.
Tukakuwa na mtu mwingine hapo ajui bahari yako. Abraham Kindiki na ni wa kwetu, seneta wangu. Ajui ako wapi? Ukiuliza Abraham Kindiki ako wapi, hawezi kusema ako wapi.
Hakuna kitu anafanya. William Samoei Ruto hakuna mahali anatupeleka.
Two term, two term ya indo, one term aende nyumbani akendie matumbe.
Hello.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.